Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu hiki cha yanayojiri ambapo tunaangazia pia matukio mbalimbali, na hivi sasa naomba nikupeleke katika kaunti ya Trans Nzoia kwenye mahojiano ya kipekee na KTN ambako gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya anazungumza na mwanahabari mwenzangu kutuelezea ni kwa nini anapanga kukihama chama cha DAP-K, mahusiano yake na Rais William Ruto pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga na vile vile dira yake kwa jamii ya Mulembe. Elvis Kosgei, hebu tuelezee kwa kina kuhusiana na mahojiano haya.
Tunajia katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo kwa bahati nzuri tumekumbana na gavana wa kaunti hii ambaye ni Gavana George Natembeya. Atupe tu tathmini kuhusiana na masuala kadhaa ambayo yanaendelea humu nchini. Na asante sana bwana gavana kwa kujiunga nasi. Najua kwamba imekuwa ni kipindi kirefu kabla hatujafanya mahojiano kwenye runinga ya KTN, hususan kuhusiana na masuala ibuka. Siku za hivi karibuni jina lako limekuwa sana likitajwa ama limekuwa kwenye semi za baadhi ya viongozi, ukionekana kuwa baadhi ya kiongozi ambao umekuwa na msimamo dhabiti. Nakumbuka uliposhika hatamu za uongozi, ulijisawiri kama kiongozi mchapakazi, na kwa kweli tunaona baadhi ya maendeleo ambayo yanaendelea. Lakini hivi sasa jina la Natembeya linapotajwa, tunaona kwamba baadhi ya wanasiasa wanahisi kwamba pana mihemko na joto la kisiasa. Je, ni nini hasa imekuwa ikichochea misimamo yako ya siku za hivi karibuni?
Unajua wakati nilitoka kule kwa civil service nilikuwa na sababu, kwa sababu kule kwa civil service masuala mengi yanafuata ile inaitwa code of regulations. Yale wanasema lazima yamepimwa, lazima upate clearance, na kuna masuala mengi ambayo tuliona kwamba yanakumba Wakenya ambaye hayakuwa yanasikizwa. Hata mnakuwa tuna watu wamesema jambo hili lifanyike, lakini mkienda kwa ile platform ya siasa mnaona inakuwa suppressed. Hata mimi najua kuna wakati tulikuwa nataka kwenda kumwona rais kama administrators tu, na tukakaa chini tukaandika memorandum, lakini kwenda kuisoma memorandum kaambia hapana, mtu asome memorandum. Na tulikuwa na masuala nyeti kabisa ambayo hata ingesaidia taifa la Kenya. So nikasema ni mahali gani ambapo tunaweza kuwa na uhuru ambao tunaweza kuongea haya masuala ambayo yanahusu Wakenya bila woga na vile sheria ya Kenya inakubali. Na ndiposa mimi nikaingia kwenye siasa. So ile mambo ambayo mimi huongea ni ile freedom ambayo mimi naona nimepata ya kujieleza, na najua kwamba ninalindwa na katiba ya Kenya kuongea haya masuala. Na hakuna swala ambalo mimi huongea labda tu kwa sababu ya uzushi. Kila jambo mimi naongea ni jambo ambalo linahusu masuala ambayo yanakumba Wakenya, wakazi wangu wa Trans Nzoia na pia taifa kwa jumla. Of course kuna watu wengi ambao pia wataki kusikia ukweli. Ile culture ambayo imezoea ni kwamba watu wanasifu viongozi sana. Na wakati tunasifu viongozi pia ile mambo ambayo yanamsumbua mwananchi pia yanapotea.
Kuna wengi wamekuwa wakikufananisha na marehemu Kijana Wamalwa, kuna wengine ambao walikuwa wamekufananisha vile vile na Masinde Muliro. Lakini kuna wale wapinzani wako wanasema kwamba badala ya kujaribu kuziunganisha jamii zote za Abaluya, umekuwa labda ukiwachora wale viongozi ambao wapo pale juu, wale wawakilishi ambao kila saa huwa unawataja na kusema kwamba hawajafanya hili na hili. Je, huoni kwamba hili lina tia doa hasa ule muungano wa jamii ya Abaluya?
Jamii ya Wabaluya wako na muungano, hakuna mtu amesema kwamba wamegawanyika. Wale viongozi ambao wako kule mbele ndio wamewacha jamii inatembea ni kama wale kondoo ambao wana mchungaji. Na ndiposa nao wale viongozi ambao wako mbele kule, ukiangalia Musalia Mudavadi ako na wajumbe wangapi katika bunge la taifa la Kenya? Yule mwingine Wetangula ako na wajumbe wangapi? Out of karibu viti 38 za ujumbe katika eneo hili la magharibi, nyingi unapata ziko upande wa ODM. Mbona hiyo najua ile wazungu wanasema ni serious indictment on the leadership of the community. Maana Kenya hii ukweli tu semwe ni kwamba siasa inapangwa kijamii. Kila jamii, ukiangalia rais wa Kenya sasa, ngome yake ya kwanza hata kabla hajaenda kwingine ni Rift Valley, ni bonde la Ufa. Ukiangalia Raila Odinga kabisa, kabla ni mahali popote inasemekana ako na Nyanza. Ukiangalia Kalonzo Musyoka inasemekana kwamba ako na Ukambani. Na sisi huku Uluyani, sisi tunasema kwamba yule kiongozi ambaye anaongoza Waluhya ni nani? Wale watu mnasema mimi nawapiga, wanaweza kusema kwamba sawa, wakiongea jamii imeongea. Hiyo ndio shida yangu kwamba Wakienda kule wanajiangalia wao wenyewe na masuala ya jamii yanafanya nini, yanapotea. Maana politically watu wetu wamesambaratika, they are all over the place. Ile jambo nimekuwa jaribu kufanya ni kuweka jamii yetu pamoja, sio kutenga wengine. Tunakuja pamoja ili tupate fursa kubwa sasa ya kuongea na jamii zingine. Vile wale wengine wanakuja kuongea na sisi, lakini wakifika hapa wanakosa mtu wa kuongea na yeye, waenda kumtafuta Raila Odinga. So sisi tunataka ile sauti kubwa ambayo tukienda kwa meza, sio tu kumbuka tu jamii ya magharibi ni vipi, lakini tujue kama wakati uko kwenye hiyo meza kuna wengine labda ambao wako kwa hiyo meza, masuala yao nani anaangalia. So tunataka ile nchi ambayo iko more equitable. So ile ambayo mimi natafuta hapa magharibi ni platform. Kama hatuwezi kwenda kwa ile meza sasa, tutaangalia taifa nzima, tuangalie sasa watu wengine pia wanakaa namna gani. Hatutakuwa narrow minded, tuangalie wenye wao kwa meza peke yake vile inafanyika sasa. Maana taifa la Kenya sio tu la wale ambao wako kwenye meza. Maana wakati tunalipa ushuru, mtu aangalii kama mtu yuko kwenye meza, kila mtu analipa ushuru. Lakini wakati ushuru unagawanywa sasa, unaanza kuambiwa huyu ameenda kutetea, huyu ameenda kutetea. Na yule mwenye kutetewa naye haki yake, maana amelipa ushuru itapatikana namna gani? Hiyo ndio wakati nikiongea masuala kama napata wengine wanakuwa na wasiwasi kidogo, maana ni ya ukweli, ukweli ambao watu wanataka tufichike.
Tukizungumzia masuala ya chama, nafasi yako kwa chama hivi sasa ipoje? Chama chako ambacho ulitumia labda kukiwania na kupata kiti cha ugavana kwa kufikia sasa, je, kuna wale ambao wanasema kwamba umekumbwa na msukosuko? Msimamo wako ni upi na nafasi yako ni ipi?
Chama changu kinaitwa Democratic Action Party, chama cha demokrasia tekelezi, ile inaonekana. Na lazima tukue mstari wa mbele kuonyesha kwamba ndani ya chama kuna demokrasia hata kabla tutoke nje. Yale masuala ambayo watu wanayasikia sasa ni kwamba mimi nataka tufungue chama, kikuwe chama kubwa, tukue na jamii zingine zingie kwenye hii chama, maana taifa la Kenya sio tu la jamii moja. Na kama unataka kuongoza taifa la Kenya, ile chombo ambayo nataka kutumia lazima kuwe na sura ya Kenya. So ile masuala mnasikia ya cheche za maneno kidogo ni kwa sababu kuna wale ambao tunasema hiki chama kikuwe chama cha magharibi na kiwe chama cha kitaifa, lazima tukifungue. Wale ambao wanashikilia nyadhifa fulani lazima kuwe tayari kuziwachilia, ili mtu akiona tu DAP namna hii anaona taifa la Kenya. Kuna wengine ambao wanasema hapana, hapana, vile chama kiko namna hii kiko sawa sawa tu, maana bado wanaangalia kutafuta ma MCA watano na MPs watatu na iko sawa sawa, kwa maana ni kioski ndogo inaweza kuwatosheleza hao wachache. Lakini naangalia roho za watu wengi sasa kwa sasa, maana taifa la Kenya mahali ambapo liko hatuwezi ku afford kukuwa very narrow in our thinking. Kwa hivyo kama DAP itakuwa ndio chombo ambacho tutatumia kwenda kutafuta ile njia ya kufika kwenye ile meza, lazima kifunguliwe. Kisipofunguliwa, lazima utafute njia nyingine ya kuhakikisha kwamba unapata chombo ambacho kita accommodate watu wengine. Yeah.
Kwa hiyo hayo yasipotatuliwa, wewe kama gavana Natembeya upo tayari kutafuta chombo kingine?
Naweza, lakini mbona nitoe kwa chama ambacho mimi mwenyewe nilianzisha pia nilikuwa pale. Yeah. Kwamba kama maoni yangu hayasikizwi, nataka nijue ni nani huyo hayasikiliza, ni kwa sababu gani? Ni members wa NEC, National Delegates Conference, ama nani huyo hataki chama kipanuke. So kutakuwa na ile internal democracy. Na hizi vita sio vita ati ni vita ni vita, hapana. Ni ile tu tofauti kidogo ya mwelekeo, nataka mwelekeo upi.
Tukielekea kumalizia, katika siku za hivi karibuni tumeona kwamba mmetafuta marafiki vile vile kutoka vyama vingine. Je, nafasi ya gavana Natembeya ni ipi? Wengi wanajiuliza, je, huyu atakuwa miongoni ambao watagombania urais itapofika mwaka 2027?
Kwa sasa kuna wale watu ambao wako upande wa upinzani kwa sababu hawako ndani ya serikali practically. Kuna wale ambao pia walikuwa kwa upinzani wakaingia ndani ya serikali. Sisi wale ambao tuko nje, nia yetu ni kwamba tuondoe hii serikali ifikapo 2027 kutumia njia za kikatiba, not illegal or unconstitutional means, njia ambazo zinahitajika. Na ni vizuri sisi kama tunatembea pamoja, wale ambao tuko kwa upinzani sasa hivi tukitembea pamoja, kazi yetu itakuwa rahisi. Na mimi sioni ni kwa nini tusitembee pamoja. Of course unity sio kitu ya kuamka alafu inapatikana tu. Kutakuwa na ile mambo ya kuongea, kukubaliana, na mimi niko na kwamba tutakubaliana, tumtoe mtu mmoja ambaye tuko na belief na imani kwamba tukimsimamisha, jamii zote katika taifa la Kenya zote zote zote, all the 42 43 zote zitamuunga mkono awe rais wa Kenya 2027.
Mwisho, mahusiano yako na Rais William Ruto ni yapi? Manake mlipoanza serikali kulikuwa na ule ukuruba, ikafika sehemu ambayo nikaona kidogo umeanza kujitenga, ukaanza vile vile labda wahusia wale viongozi wawili pale juu kidogo, nikaona kwamba ni kama umeenda kando kidogo. Je, ni nini haswa chanzo Ama mahusiano yenu kwa kufikia sasa ni yapi?
Uhusiano wangu na Rais Ruto ni kwamba mimi ni governor, yeye ni president wa Kenya. We relate like that. Au kwa national government, I'm in the county government. Na uhusiano wa national government na county government unalindwa ni katiba. How do we relate? Namna hiyo. Yeye ni rais wa Kenya, sina rais mwingine kwa sasa, yeye ni rais wa Kenya. Sijui kwa nini watu wanataka tukuwe na uhusiano zaidi ya hiyo. Ndio tufanye nini? Ama imemzuia nini kufanya kazi, ama imemzuia yeye kufanya nini? Yeah. Ile mengine tu labda watu wanakuja wanataka kuwa karibu na urafiki na nini. But you see, marafiki huchaguliwi na mtu. Wewe mwenyewe unachagua nini? Unachagua marafiki. Na hii Trans Nzoia pia iko Kenya, na yeye ni rais wa Kenya, sio? So lazima pia angalie Trans Nzoia kama part of Kenya, na kama maendeleo yanakuja hapa yaje tu, haimaanishi kama anatembea labda msikizane vizuri maendeleo yasikuje. Maana vile nimesema hata watu wa Trans Nzoia pia wanafanya nini? Wanalipa ushuru. Lakini kama tungeambia kwamba kwa sababu governor anatembea anaongea mambo kadha kadha kuhusu serikali, wakazi wa Trans Nzoia wasilipe ushuru, maana mtu analetewa maendeleo, mimi naona itakuwa kama ni sawa sawa tu. But as long as you are paying tax, it doesn't matter wewe kama gavana unashirikiana namna gani na rais. Na Wakenya wakumbuke kwamba hii mambo ya kuwa na katiba mpya ambayo iliweka counties ilitakana kuaddress masuala kama hayo ya kuondoa mambo ya siasa mbaya, maisha mabaya. Yaani lazima ukuwe basically a sycophant, yule ambaye anaenda kuimbia rais na kufanya nini ndio upate money, tupate maendeleo. Ndio unaona viongozi anaenda kwa mkutano, rais yuko pale anamwomba barabara, anajua barabara iko kwenye bajeti, lakini kwa sababu atakuwa karibu na yeye anaomba nini? Anaomba barabara. Kama hii sehemu haina budget kwa mfano, inamaanisha kwamba wale ambao wako nje ya serikali walikuwa wamepewa barabara lazima wanyang'anywe. Huyu sycophant afanye nini? Apewe barabara. Tutaishi hivyo kweli? For us here in this part of the world, we believe kama Western Kenya hatujapata anything in this government, and you cannot say kuna anything major ambayo inafika shilingi bilioni 1 leo hii ambayo rais anaweza kuja kuzindua ni nini? Worth 1 billion. Kuanzia Vihiga mpaka Trans Nzoia ni nini moja? Which one? Ni mali yetu tumeuzwa, Nzoia imeenda, Mumias imeenda, hii yote zimeenda, Pan Paper yote imeuzwa. But kitu gani serikali imetuletea sisi hapa sasa za kusema kwamba tumefanya hivi? So tukiongea sisi tunapiga tu mdomo because we are feeling it. Yeah.
Neno lako la mwisho?
Nataka watu wangu wa Trans Nzoia tuendelee kupendana, tufanye kazi pamoja. Mjue tuko ngangari. Na yale mambo ambayo naongea kwa niaba ya Kenya. So hakuna kitu personal kwa ile kazi ambayo mimi nafanya na ile maneno ambayo naongea. Na wale ambao wako kwenye mamlaka wajue kwamba yale masuala ambayo tunaongea is meant to assist them. Na mimi naona mambo ile napiga piga kelele wana implement. Juzi naongea mambo ya capitation walikuwa wametoa ile ya watoto wa secondary, naona wamesema ati bado iko. Nimeona university niliongea juu yake, naona wamepunguza, si ndio? Wanasikiliza hata kama wanajifanya wasikilize, wanasikiliza. Yeah. Na mimi all I say I'm committed to the facts and facts only. Hakuna mambo ya rumor, hakuna mambo ya malice, hakuna mambo ya matusi. Ukweli peke yake. Yeah.
Gavana, kabla nikuachilie, mahusiano yako na Raila Odinga ni ipi? Maanake alikuwa ni kiongozi wako. Juzi tumemwona Edwin Sifuna na Caleb Amisi wakianzisha vuguvugu jipya la kuangazia vijana humu nchini. Je, msimamo wako kwenye vuguvugu hilo ni lipi na kinara wako kwenye uchaguzi ambao ulipita, bado mko pamoja ama vile vile umechukua hatua tofauti?
No, Raila yeye alikuwa kiongozi wetu kwa Azimio, hakutuambia vile anaenda kwa serikali, he didn't tell us. As far as I'm concerned, yeye alikuwa tu kiongozi wetu, lakini unajua kila mtu ako na freedom ya ku make a decision, sio lazima tu consult. Yeye aliform a decision, anasema alituma a few experts to the government. Unajua tayari amesema serikali haikuwa na experts, ndio? Sasa ameenda kuwasaidia. Yeye hajasema kwamba ameondoka kwa upinzani. So labda ile siku atatangaza ndio utajua kwamba labda yeye sio wetu tena, ameingia kwa serikali kwa miguu yote. But ile advice huwa anasema ni kwamba kama uko ndani ya serikali, kaa kwa serikali. Maneno mazuri take credit, maneno mabaya pia kubali accountability, ndio? Ama uko nje ya serikali upeane nini? Upeane ile mimi nasema alternative view. Yeah.
Je, hilo vuguvugu la kina Sifuna wamejaribu kukuhusisha?
Mimi silijui, hata sina habari nalo.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Ndio gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya akitupa tathmini kuhusiana na siasa za humu nchini. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada. Rudisha pale studio.